Bungeni Leo.
Sasa ninaomba bunge lako likubali kuidhinisha makadirio ya mapato na matumizi kwa mwaka 2024 2025 ya jumla ya shilingi trilioni 10 bilioni 125 milioni 220 na laki nne na elfu tatu mia moja sitini na saba kwa ajili ya mafungu 28 ya Ofisi ya Rais TAMISEMI. Mheshimiwa Mwenyekiti, kati ya fedha hizo zinazoombwa shilingi trilioni 6 bilioni mia saba na tisa laki tisa sabini na tano elfu mia moja themanini na nane na mia tano ni kwa ajili ya matumizi ya kawaida yanayojumuisha mishahara. Shilingi trilioni 5 milioni mia tano ishirini na nne laki sita thelathini na sita elfu na sitini na sita ni matumizi mengineyo. Shilingi trilioni 1 bilioni mia moja themanini na tano laki tatu thelathini na tisa elfu mia moja ishirini na mbili na mia tano ni kwa ajili, nitarejea, ni kwa ajili ya matumizi mengineyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, jumla ya shilingi trilioni 3 bilioni mia tatu mia nne kumi na tano milioni mia mbili arobaini na tano laki mbili kumi na nne elfu mia sita sitini na saba zinaombwa kwa ajili ya miradi ya maendeleo, ambapo kati ya fedha hizo shilingi trilioni 2 bilioni mia mbili sitini bilioni mia mbili sitini na tisa milioni mia nne milioni mia nane thelathini laki nne thelathini na nne elfu ni fedha za ndani, na shilingi trilioni 1 bilioni mia moja arobaini na tano milioni mia nane mia nne kumi na nne milioni laki saba na elfu hamsini mia sita sitini na saba ni fedha za nje. Mchanganuo wa fedha zinazoombwa katika mwaka wa fedha 2024 2025 umeainishwa katika jedwali namba 2 kwenye hotuba yangu. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na hotuba hii yapo majedwali ambayo yamefafanua kwa kina makadirio na makusanyo ya mapato ya ndani ya halmashauri na mgawanyo wa mapato ya ndani yasiyolindwa kwenye miradi ya maendeleo na matumizi ya kawaida ambayo ni sehemu ya hotuba hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, hotuba hii inapatikana pia kwenye tovuti ya Ofisi ya Rais TAMISEMI ambayo ni www.tamisemi.go.tz.